Sasa mlienda kukagua kamati ya siasa, mnakosoa kule madisi, mnakosoa wakurugenzi, hawalali, wanakesha, wanajenga yale madarasa, wanakimbizana, wanahatarisha hadi wakati mwingine maisha yao. Anaogopa kwamba hii kazi ikiharibika kusimamia madarasa, pengine kazi yangu itapata changamoto. Darasa inamalizika milioni 20, mtoto asomi. Na leo tunafanya mzaha hawa watoto wasomi, kesho wanazeeka. Mheshimiwa Rais alifanya ziara Njombe, tukafanya kikao cha wazee. Tunamwambia Mheshimiwa Rais, wazee una matibabu vipi? Wale wazee walikuwa vijana kama watoto ambao leo hawasomi. Kwa hiyo hasomi, unajenga darasa, unafuta ada, unaondoa michango wasome, hasomi. Akizeeka anakuwa ni mtu wa baraka. Kutana naye barabarani akikomba 500 unampa, unaamini unaenda mbinguni, kwamba mbingu ni rahisi kiasi hicho. Unaenda unamkopea hela sasa za kumtunza. Umekusanya kodi za kujenga madarasa ya kusoma, akizeeka unatafuta hela zingine za kodi za kutunza mtu kwenye TASAF. Tarehe 1 mwezi wa 5 ni Mei Mosi. Wafanyakazi watahitaji rais aongeze mshahara. Wastaafu watahitaji pension iongezwe. Na mnufaika wa TASAF anasema TASAF unaopewa haitoshi. Ulikuwa unanipa kilo ya unga ikiwa shilingi 500, sasa ni 1000. Sasa kwa nini hawa leo tusiwaandae kesho wasiwe TASAF? Kwa ni lazima wasome. Kwenye swala la kusoma, na waomba viongozi wa CCM nifikishie ujumbe. Kila mzazi ukiamua kuzaa hapa Njombe, ukaamua kwamba ninazaa, ukaenda leba, yule mtoto akifikisha miaka 7 anaanza la kwanza. Ili usigombane na serikali, usizae. Kwa sababu umezaa miaka 5, mtoto wako chini ya miaka 5 amepewa matibabu bure. Kwenda kwanza darasa la kwanza hutaki kumpeleka. Anafika la 7 unamwambia feli mtihani, kachole ng'ombe. Anafaulu kwenda form 1 hutaki kumpeleka. Sasa wale ambao Mungu hajawapa nafasi ya kuwa na watoto, tuyatafakari haya, tuendelee kugombana na serikali baada ya wewe kuzaa. Kwa hilo eneo la kwanza, tutashughulika na elimu kama viongozi wa mkoa. Eneo la pili, tutashughulika na uchumi wa watu. Hatuwezi kuwa viongozi ambao hatuna ajenda. Na nimwambie wenzangu pale madisi, nikawaambia kila mmoja aseme nimeenda Ludewa, nimewakuta watu wana hali hii ya maisha. Nitakapoondoka niwakute, niwaache kwenye hali fulani ya maisha. Sasa kwenye kupambana na umasikini, tumeona changamoto ya TASAF. Njombe ina watu 900,000. Ina maskini wa TASAF 25,000. Wilaya yenye maskini wachache sana wa TASAF ni halmashauri ya wilaya Makambako, wako 1885. Tumetoa miche ya parachichi 10 kwa kila mnufaika wa TASAF pale Makambako. Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe alipoona hilo wazo, akaona hili ni wazo zuri, akatoa miche 20,000 yenye thamani ya shilingi milioni 100. Tunaigawa Makambako kwa kila mnufaika wa TASAF miche 10. Saa hizi pale Makambako tumeshamaliza kuchimba mashimo, tumeshaweka mbolea mashimo yote. Baada ya wiki moja tunapokea miche 20,000, tunagawa kwa wanufaika wa TASAF. Kila mnufaika wa Makambako miche 10. Tunamwasesi kama anaweza kuitunza. Kama hawezi kuitunza, kwenye hela anayopewa anakatwa kwa ajili ya mtu anayemtunzia miche pale nyumbani kwake. Ile miche ikifa unatoka kwenye TASAF. Ama ni vizuri tukaelewana. Mti mmoja wa parachichi mwaka wa kwanza unaweza ukakupa shilingi laki. Mwaka wa pili unaweza kukupa shilingi laki na nusu. Mwaka wa tatu utakupa shilingi 200,000. Miche 10 ni sawa na shilingi milioni 2. Na kilimo cha parachichi mnakifahamu Njombe sio kipya. Na tuna watu wana miti huko ya parachichi wanajua. Lakini tumesema tunakupa miche 10 ya parachichi, unakaa ndani ya TASAF kwa miaka yote 5. Hata utakapoanza kuvuna utavuna miaka 3 mfululizo bila kuondoa kwenye TASAF. Baada ya hapo tutafanya assessment ya watu wote wenye miti yao na mavuno yao.
Tutasema kwa kiwango hiki sasa unajitosheza kusimama kutoka kwenye 200,000 kwa mwaka kubaki na milioni 2 zako. Na hawa watu wote tunaowapa hii miche tunawaunganisha na wanunuaji na kiwanda cha Afrika kilichoko Makambako, ili baada ya miaka 3 wauze parachichi zao moja kwa moja kwenye kiwanda. Mwakani tumezungumza na waziri wa kilimo, atatupatia miche 250,000 ili tugawe kwa wanufaika wote wa TASAF 25,000. Na kwa kuwa tuna watu wako nyumbani wanasubiria mnufaika wa TASAF afe ili yeye aingie TASAF, tumesema na hao wanaosubiria wenzao wafe tutawagawia miche, ili wakati anaomba Mungu yule mnufaika afa aingie yeye, miti yake inakuwa. Ikifika miaka 3 anaanza kuvuna, miaka 5 anapunguza maombi ya kuombea wenzake wafe ili aingie kwenye kunufaika. Ili baada ya miaka 5 Njombe tuko watu 900,000, Mungu ametupa udongo mzuri, ametupa mvua. Eneo kama Makete kule hawajui hata mvua isiponyeshe kuna fananaje, kwa sababu wakati wote wana mvua. Kwani tuwe maskini? Hatuna sababu. Kwa hiyo tunakuja kwenye zao la kudumu. Utofauti wa parachichi na miti. Miti utakaa miaka 15 ni dead asset, unasubiria. Lakini parachichi miaka 3 unaanza kuvuna. Na miti ya parachichi inayotunzwa nyumbani ina mavuno mazuri sana kuliko kwenye miti iliyoko shambani. Baki ona miti yako tu hapo unaimwagizia kila siku. Lakini tumesema kama ambavyo sisi watumishi kwenye mishahara tunaambiwa chukua sehemu ya mshahara wako wekeza. Na huyu mtu wa TASAF ambaye tunampa hela tunamwambia acha kunywa pombe, acha kuhonga, sijui kuwa na wanawake wawili, maana sina uhakika kama mtu kuwa na wanawake wengi anakuwa maskini. Sasa tukikupa ile hela hauwezi kutunza miti yako. Pale kijijini kuna mtu anahitaji mtaji wa shilingi 10,000 tu, anunue mfuko wa ngano, sukari, mafuta ya kupima, baking powder, apike mandazi, aende akauze gengeni. Tunampa atunze miti ya mnufaika. Lakini tunapokuwa na maadhimisho kama haya, wana CCM, jumuiya ya wazazi, vijana, mnajitolea kwenda kutembelea wanufaika wa TASAF na kuangalia miti yao inaendeleaje na kuitunza na kuimwagizia hiyo wiki. Scout watafanya kazi hiyo, na wakati mwingine hata wanafunzi kwenye kijiji wanakuwa na moyo wa kujitolea siku moja moja kwa wiki, sema leo tunaenda kujitolea kusaidia miche ya TASAF, watu wa TASAF kwenye kumwagizia miti yao. Naamini miaka 5 tutakuwa ni mkoa ambao tutakuwa tumefesa uti watu hawa, ili zile pesa zikija kwenye mkoa wetu tufanye kazi nyingine ya maendeleo. Njombe tunatumia bilioni 5 kwenye TASAF. Tunatumia bilioni 5. Ni miradi mizuri sana, tumeona madarasa ni kitu kizuri sana. Lakini tulianza TASAF wakati wa Mzee Mkapa, tuko chini ya milioni 40, leo tuko 60. Kesho tutakuja kukopa trilioni 1 ili tumpe mtu ambaye alikuwa kijana akakataa shule. Na nimewaambia tuasesi kila mtu tuweke taarifa zake. Umefukuzwa kazi kwa sababu ya pombe, tuweke taarifa ili kesho ukizeeka tukwambie huingii TASAF kwa sababu ukiwa kazini ulionywa kuhusu pombe, hukusikia, umepoteza kazi kwa sababu ya pombe. Tunawaona watu huku juu wamezeeka, lazima tujue walikuwa vijana kama sisi, walikuwa watoto. Na waliambiwa kabisa usipotunzwa na mama yako utatunzwa na ulimwengu. Na sisi ulimwengu tumejigeuza kuwa mama. Kwa hiyo lazima watu sasa wajue. Ukichezea shule ujue kwamba mbele ya safari hakuna matibabu ya bure. Mbele ya safari hakuna hela ya bure. Ili watu wajue kwamba kuna umuhimu wa kuandaa maisha. Kwa kwenye swala la uchumi tutafanya. Na mwisho mwenyekiti, leo Makete wanapokea tani 80 za mbegu ya ngano. Na wajumbe hawa watashuhudia hapo. Tanzania tunahitaji tani milioni 1 ya ngano. Tani milioni 1 ni sawa na kulima hekta 600,000. Wilaya ya Makete peke yake wana uwezo wa kulima zaidi ya hekta 400,000. Tumezungumza na waziri, tumeenda SUA. Profesa Chibunda, mkuu wa chuo cha SUA, analeta wataalamu wilaya vyote vitapimwa afya ya udongo wake. Tumeenda chuo cha ardhi, tunaleta wataalamu kijiji, kitongoji, kila shamba la Makete lipimwe, mwananchi apewe hati ya shamba lake na apewe hati ya afya ya udongo ya shamba lake, ili mwaka 2023-24, mwakani 24-25, wilaya ya Makete tunaiteua kuwa wilaya kiongozi kwenye kilimo cha ngano kitaifa. Ngano ni siku 75. Hatuna sababu ya kuwa na watu maskini 4,000 wako TASAF Makete. Hatuna sababu. Na nikushukuru sana mkuu wa wilaya, nikushukuru mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa chama. Hawa wote niliwapeleka SUA na wameenda kule, wametembea, wameona na tayari wameshapokea wataalamu ili Makete wawe na ajenda ya kuzalisha ngano. Tukizalisha ngano Tutapunguza importation, na waziri wa kilimo kwenye jambo hili anatuunga mkono 100% na ameahidi wakala wa mbegu wa serikali ASA atapiga kambi Makete. Na tumeshazungumza na watu wa Bakhresa, tumezungumza na watu wa Azania, tumezungumza na bodi ya mazao mchanganyiko, ili ngano inayozalishwa Makete sasa inunuliwe moja kwa moja na wanunuaji wakubwa. Na kwa kufanya hivyo Makete tutakuwa tumetoka kwenye umaskini. Lakini kila wilaya tumeangalia mambo ya kufanya, kwa sababu mkoa wetu sisi ni mdogo, kuna mambo ni lazima tuondokane nayo. Lakini la mwisho, mwenyekiti, sisi kama viongozi tutashughulikia kero. Tutashughulikia kero ili mwenyekiti wetu unapopata ugeni wa Mheshimiwa Rais hapa usipate aibu ya mabango. Na miongoni mwa kero ni za sisi wenyewe kuona kwamba tunaondoka nazo. Moja ni hili ambalo umezungumza. Hatuna sababu ya wananchi wanasafiri kwenda stendi ya kwao, stendi ya serikali, amelipa hela yake kwenye bajaji kumpeleka stendi, alafu anafika pale anaambiwa bajaji inalipa, na yeye huko kwenye bajaji anaambiwa lipa shilingi 200. Hatuna sababu. Hatuna sababu ya serikali Njombe kuchukiwa eti kwa sababu kuna mtu akienda stendi anatozwa, amekaa kwenye chombo cha usafiri alicholipia. Nilipe bajaji kutoka Njombe kwenda stendi, nifike pale bajaji niliyolipa ilipe, na mimi ambaye niko ndani ya bajaji nimelipia kunipeleka stendi nilipe. Hatuwezi kufanya hilo jambo. Kwa tumewaelekeza na maelekezo yako nimemwambia mwenyekiti wa halmashauri, chanzo hicho halmashauri wakae wataalamu watafute vyanzo vipya vya mapato, sio vyanzo kero kwa wananchi. Na nizungumza siku ile, ni lazima waheshimiwa madiwani mkumbuke kwamba hawa ni wananchi wenu mkono 25. Hebu waondoeni kwenye mambo ambayo yatawapa masikitiko, mambo madogo madogo kama hayo. Tumekuja mheshimiwa mwenyekiti, kero zingine za vijana wadogo, tukakopa guta yake, anachukua bati 5, unamwambia guta ni marufuku kubeba bati 5, lakini ukiambiwa hizo bati za mkuu wa mkoa hushiki hiyo guta, ukiambiwa hiyo guta ni RC huikamati. Kwa hiyo tumesema guta ziruhusiwe kubeba bati 5, kwa sababu hapa Njombe hata huyu anayekamata akiwa anajenga akinunua bati 5 hakodishi fuso. Kwa hiyo nayo ni kero tu kwa wananchi ambayo haina sababu. Kupitia hiyo mifano, mwenyekiti, nikuhakikishie tutashughulika na kero zote. Utakapoenda bungeni ukirudi tutakutana na machinga ili pia uweze kuwasikiliza, na yale ambayo yanahusu wao kutatua utatuelekeza chama, mtatuelekeza serikali, tutatue. Tungehitaji mtu anayekuja hapa kufanya siasa kwenye mkoa huu yazungumze mengine tu, azungumze mengine. Na nimewaambia wananchi wa Njombe, mnalima, limeni. Huko ambako vyakula vinapanda, tuendelee kuomba viendelee kupanda, kwa sababu sisi tunazalisha. Kwa sababu kuna wakati hapa mnanunua mahindi gunia shilingi 30,000, nani anayewaonea huruma? Sasa leo tukiuza mahindi gunia shilingi 130,000, kwani watu wapige kelele? Sisi tunazalisha. Na tena tuendelea kuomba viendelee kupanda, kwa sababu mahindi hatuimport. Tunaenda kwenye kuuza viazi mviringo sasa na vyenyewe vipande, kwa sababu vikipanda tutoi Nairobi, tunatoa hapa hapa Njombe. Kwa sababu kuna watu wanadhani kwamba mazao yakipanda Dar es Salaam tunatoa nje. Sisi mkoa wetu ni wa kilimo, wananchi walime, wazalishe, kwa sababu bei iko nzuri na population sasa tuko milioni 60, na waziri ametupa uhuru wa kuuza mazao yetu nje ya nchi, kwa wananchi walime. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuahidi kwa niaba ya wenzangu madisi wako pale, Ras Judika yuko hapa na wataalamu, sisi tutashughulikia kero na maelekezo yako yote mwenyekiti, sisi hatutakuweka kwenye aibu. Chama kikielekeza, sisi tutaenda kwenye kutekeleza maelekezo ya serikali. Na Mheshimiwa madisi wako hapa, kamati za siasa zimepita kule, Mheshimiwa Rais ametupa timu nzuri. Tuna watu wazuri tunafanya nao kazi, wakurugenzi wetu wako hapa, wako wapi? Wakurugenzi wote wako hapa. Yale ambayo ni ya kusahihishana tunasahihishana sisi kama viongozi, lakini we have the good team, na tuhakikishie kwamba mheshimiwa, timu ya serikali itajenga imani kubwa ya wananchi kwenye kumwamini Rais 2025. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa tufanye uwasilisho. Wataalamu wetu wako tayari, tutafuatia kwenye hizi screen na baada ya hapo tutaenda kwenye